Elsie Muhanda akizungumza katika shule ya sekondari ya Museno ameitaka Hazina ya Kitaifa kuharakisha utoaji wa fedha za uendeshaji wa shule za umma ikiwemo zilizotengewa kununua sodo ili kuwezesha kumweka mtoto wa kike shuleni. Beatrice Njoroge na maelezo zaidi.
Elsie Muhanda, mbunge wa Kakamega, akizungumza katika shule ya upili ya Museno katika hafla ya kuzindua vyoo vya wasichana shuleni hii, sasa ameitaka Hazina ya Kitaifa kuharakisha utoaji wa fedha za uendeshaji wa mashule ya umma ikiwemo zile zilizotengwa kwa ajili ya ununuzi wa sodo ili kumwezesha mtoto wa kike kukaa shuleni.
Naomba serikali kuu, kwa maana nimetembea kwa mashule mingi sana hapa Kakamega, shule mingi hawana choo, and choo is a basic need.
Muhanda ameeleza wasiwasi wake kuhusu hatari zinazowakabili wanafunzi kutokana na ukosefu wa vyoo vya kutosha na pia maji safi.
Ile shida ilikuwa mkumu kiasi, ilikuwa kwa ajili ya maji. Ndio mimi nasema serikali walete capitation. Mwalimu mkuu ameongea hapa, pesa haijaingia.
Kwa kuzingatia changamoto hii inayokumba taasisi nyingi za masomo nchini, hali hii inahatarisha afya kwa wanafunzi, hasa wakati huu ambao mvua ya El Nino inatarajiwa kuanza kunyesha kwa mwaka huu.
Maana tunataka watoto wetu wasome vizuri, kwa maana tunajua mvua kubwa inakuja. Mvua kubwa ikikuja na hatuna choo mzuri, tena ni shida. Kwa budget, tukiwa kwa bunge, wanunue sanitary towel tulete hapa tupatie wasichana wetu.
Beatrice Njoroge, Look Up TV.